Wakaenda wote kwenye yale makambi, na ndipo Yesu alipoanza kuhubiri. Alipokuwa akihubiri, wenyewe wanakuambia amepata wapi huyu elimu ambayo hakuisomea? Kwa maana yake alihubiri kitu sahihi, na hicho alichokihubiri ndicho ambacho nataka kiwe sehemu ya sisi kujifunza katika siku ya leo. Yohana sura ya 7 fungu la kwanza mpaka 15, 37 na 39, Yesu anaonyesha umuhimu sasa wa makambi ya sasa tofauti na yale makambi waliokuwa wakiyafanya taifa la Israeli. Unajua, wakati ule walikuwa wakifanya makambi, wanaenda kukaa kwenye vibanda, lakini leo sisi hatukai kwenye vibanda. Wakati ule makambi yalitumika kama kielelezo cha ujio wa Yesu. Makambi ilikuwa ni hitimisho la kivuli la kazi ya ukombozi wa Yesu katika ulimwengu. Lakini kwa sasa makambi yanafanyika kama uamsho wa kutuonyesha sisi tumtazame Yesu Kristo anayekuja mara ya pili. Na nitaeleza jambo hili kwa kina zaidi nitakapofika katika lile fungu husika. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hebu tuangalie katika kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote. Kinaelezea kwamba hizi sikukuu za vibanda ambazo tunazo ilikuwa ni sehemu ya sikukuu tatu muhimu ambazo zilisherehekewa na Wayahudi. Na leo mimi sitaki kuzungumzia zile nyingine kwa sababu zile nyingine niliwahi kuhubiri hapa kwamba zilikuwepo sikukuu saba katika ukamilifu wake. Katika hizo sikukuu saba ambazo Mungu alisema ziwekwe, zilikuwa zina matukio makubwa matatu. Na hizo sikukuu saba, ile ya saba inakamilisha kazi ya ukombozi. Sikukuu ya makambi ilikuwa ni sikukuu ya furaha. Lilikuwa ni kusanyiko la kufunga mwaka. Hebu sema kusanyiko la kufunga mwaka. Hili ni kusanyiko ambalo wote walipaswa kuhudhuria. Ni amri mbili. Kusudi lake lilikuwa kwamba wakati huu watu watafakari wema na rehema za Mungu. Hebu pige picha. Kama wewe ni daktari uko hapa, ni muuguzi uko hapa, umeshuhudia vifo vingapi? Lakini kama ni mtu wa kawaida, umeenda kuzika wangapi mwaka huu? Mzee wa kanisa kama sikosea ameshaniaga hapa kama mara tatu, anasema naenda msibani, naenda msibani. Ila wewe unaishi. Umempa nini Mungu katika hizo siku za mwaka mzima, toka makambi ya mwaka jana mpaka tunaingia makambi haya? Sisi mwaka wetu unaisha pale ambapo kambi linaisha na kuanza mwaka mwingine. Kwa hiyo kambi lilikuwa ni sikukuu ya kufunga mwaka, ilikuwa ni sherehe kubwa mno. Nchi nzima ilikuwa chini ya uongozi wake ikipokea baraka. Wewe mwenyewe ni shahidi. Kuna watu wamelima maharage wametoka bila hata debe moja, lakini wewe umelima maharage sasa hivi unaangalia magunia yako hapa. Kuna watu mwaka huu wamekata hawajaweza kununua hata mfuko wa simenti, lakini wewe umeezeka nyumba yako. Kuna watu wako hapa ambao wamelia hawajapata mtoto, lakini wewe leo unanyonyesha. Kuna watu wako hapa wamekosa karo ya mtoto, lakini wewe unafanya nini? Kuna watu wako hapa wameshindwa hata kununua baiskeli, lakini wewe una pikipiki. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba sio jambo la kucheka, ni jambo yani wewe mwenyewe nataka nikusogeze miguuni pa Yesu, uende utafakari, uangalie mapigo yote ambayo yamepita kwa wengine na wewe uko salama, alafu mwambie Yesu, kwenye kambi hili nakuja kivingine. Sema, kwenye kambi hili nakuja kivingine. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliwapa ulinzi mchana na usiku, na ulinzi huo ulikuwa thabiti. Unapita unakanyaga nyoka, nyoka kugongi. Wakati mwingine unasikia kuna watu wamepita huko porini, tembo wamewafanyia vibaya, wewe hapana. Kuna wengine wanalia tembo wamekanyaga mashamba, wameharibu mashamba yao, lakini shamba lako liko salama.
Na upo tu unashindwa, na ukifika wakati wa kumtolea Bwana ndipo unakuja na vile viduchu vya kudondosha dondosha, kama vile ndio uliyeumba mvua, wewe ndio uliyeumba jua, wewe ndio uliyeleta mwanga. Hivyo vyote hujui kwamba kama Mungu angeamua kuziba hiyo anga usingepata hata kimoja, kwa sababu hayo mazao yanataka mwanga, hayo mazao yanataka mvua, na Mungu akaleta kwa wakati wake. Vyote hivyo ni vitu vya kutafakari katika maisha yako. Hilo ndivyo ambavyo walikuwa wakisherekea. Kwa hiyo walikuwa wakitafakari nini? Walikuwa wakitafakari baraka za Mungu alizowapatia, walikuwa wakitafakari ulinzi wa Mungu. Jua na mvua vilikuwa vimefanya ardhi itoe matunda yake. Kutoka katika mabonde na nyanda za Palestina, mavuno yalikuwa yamekusanywa. Mungu hataki uje kwenye makambi mazao yakiwa shambani. Mungu anataka uje kwenye makambi ukiwa umeshavuna, ili uangalie haya mapato niliyoyapata ninaweza kumpa Mungu kitu gani. Wewe uliyeajiriwa una mishahara 12 uliyoipata. Katika mishahara 12, hata kama umepewa kwa kima cha 500,000, 700,000, milioni 1, ni mishahara 12. Tuchukulie unapata milioni 1, ni milioni 12. Alafu kwenye makambi tunavutana hapa kuleta hapa shilingi 200,000 kwenye milioni 12 ulizopewa na Bwana. Wakati kuna mtu ambaye anatembea hana chochote. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unayelipwa 500,000 una uwezo wa kuja, unaweza kuzalisha milioni 6 mbali na mambo yako mengine. Hata kusema sasa ngoja tu hapa kwa mbaraka huu Mungu alionipa. Unajua kuna watu wengine wanasema, mchungaji, naomba niombee nipande daraja wakati huu. Lakini naombaje upande daraja wakati hata ukipanda daraja umkumbuki yule aliyekuwezesha? Kwa hiyo lazima tufike mahali tunapoangalia haya mambo tunaangalia. Wewe ni mfanyabiashara, uko kwenye duka lako pale, unaangalia mambo yanavyokwenda vizuri, lakini ukifika hapo kwa Mungu unakuja na ile ngoma inaitwa mshahara wa mbwa. Na nilishawaambia sitaki kulisoma tena, liko Kumbukumbu la Torati. Kasome Kumbukumbu la Torati sura 23, kama sio 23, sura ya 18. Mungu anasema usiniletee mshahara wa mbwa. Na nikasema mbwa anafanya kazi ya kumsaidia mwindaji. Mwindaji ana uwezo wa kumfukuza digidigi, anamkamata digidigi, anamleta digidigi nyumbani. Akishamleta digidigi nyumbani, wanampiga yule digidigi. Alafu mshahara mbwa anaopewa ni yule bwana anakaa na watoto wake, wanakula wanakula, lile limfupa liloshindikana, mbwa anakuwa amelala hapo mbele hivi, unamrushia limfupa mbwa. Yaani niwaambie kitu, tuondoe uchoyo kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuondoe uchoyo kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo ukiambiwa kutoa, usikae kulalamika, kwa sababu hata hivyo ukilalamika unamkosea Mungu. Yeye ndiye anayebariki, anakuletea wateja kwenye kazi yako. Yeye ndiye anayebariki, anakuletea mvua shambani mwako. Yeye ndiye anayebariki, anakupa kibali kwa bosi wako huko kazini unakofanya kazi. Ni Mungu pekee yake anayefanya. Anasema matunda ya mizeituni yalikuwa yamechumwa na mafuta ya thamani kuhifadhiwa katika vyombo. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni nini? Mfanyabiashara ameshahifadhi mtaji wake, mkulima ameshahifadhi mazao yake, mfanyakazi ameshahifadhi mshahara wake. Mungu hataki utoe kabla. Unafanya stock taking ya mwaka mzima. Mungu kanipa nini? Na ukishajua stock taking ya mwaka mzima, Mungu amenipa nini, na unasema nampa Mungu nini? Ndio ile fungu Yesu anasema katika ule wimbo, anasema nimekupa miaka duniani, wewe umenipa nini? Nilikupa wewe maisha, wewe umenipa nini? Nimeairisha kifo maishani mwako, wewe umenipa nini? Lazima tufike mahali tumtafakari Mungu kwa viwango anavyovitaka. Lakini anasema pia mtende ulikuwa umetoa akiba yake, vishada vya zambarau vya mzabibu vilikuwa vimekanyagwa katika shinikizo la divai. Tayari kila kitu kipo kimehifadhiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni muda wa wewe kukaa chini. Makambi ni hitimisho la mwaka wa Mungu. Sherehe hiyo iliendelea kwa siku 7. Na ndio maana saa nyingine hapa unakuta mtu anang'ang'ana na sadaka ya kuhudumia kambi, Anasahau sadaka ya kambi. Bwana Yesu asifiwe. Yale magoli tunayohangaika nayo sisi ni magoli ya sisi kula, ni vitu ambavyo tulipaswa kusema kwenye hili kundi langu la mbuzi nitatoa mbuzi mmoja, kwenye huu mshahara wangu nitatoa kitu fulani kwa ajili ya kula. Lakini usisahau pia kuja kumshukuru Mungu kwa sadaka ya kambi. Na tumeongezewa hapo kitu kingine kinaitwa sadaka ya ujenzi. Haifai kabisa kuingia kwenye makambi tukiwa tuna manunguniko, tutabeba laana. Na haifai kuanza kusema kwa nini wametupangia. Huenda Mungu ameruhusu wapange ili aangalie ni nani ambaye atatoa kwa moyo wa ukunjufu.